Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kusimama mbele ya bunge hili tukufu na kuweza kuchangia. Vile vile nikushukuru wewe kwa kuweza kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kuhusu afya na hali ya kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kuipongeza serikali kwa kujali afya za wananchi wake. Serikali imejitahidi, imeweza kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali katika kila mkoa. Lakini cha kusikitisha, katika jiji la Tanga kuna kata moja inaitwa kata Mnyanjani. Kata Mnyanjani wao wamejengewa zahanati. Lakini masikitiko yangu ni kwamba zahanati ile imemalizika toka mwaka jana, lakini mpaka leo zahanati haijafunguliwa. Matokeo yake vibaka wanaingia kwenye zahanati ile, wanavunja, wanaiba madirisha, wanaiba milango, wanatoa na globe. Bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa pale ametafuta watu kama walinzi na anawalipa ili kulinda ile zahanati. Kwa hiyo naiomba serikali ihakikishe kuwa zahanati hii inafunguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kila siku nikisimama hapa nazungumzia kuhusu hospitali yangu ya Bombo. Hospitali ya Bombo iko katika jiji la Tanga na vile vile ndio hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Lakini cha kusikitisha, hospitali ile haina lifti. Wanatumia mabaunsa. Sasa mabaunsa wakati mwingine wengine wanawaangusha, wanawadondosha wagonjwa. Hebu serikali ifikirie kwa moyo mkunjufu ili kuweza kuipelekea hospitali ile lifti na kuweza kuwasaidia wale wagonjwa. Lakini vile vile katika kujali afya zetu, serikali yetu inatilia mkazo sana kuhusu vijana wanaojihusisha na madawa ya kulevya. Kwa kweli serikali imejitahidi sana kupunguza hili wimbi la wanaotumia madawa ya kulevya. Lakini binadamu kama binadamu, binadamu si sawa na mnyama. Binadamu ana kila mbinu ya kuweza kufanya kumshinda mnyama. Sasa hivi vijana wetu wanapokosa hizi dawa za kulevya, wamekuwa wezi na zile glopu zinazowashwa nyumbani, wanakwangua zinaunga mweupe unaotoka zile, wanachanganya na maji ya kuchujulia sindano, wanajichoma. Au wengine wanachukua Valium, wanasaga, wanaweka kwenye sigara, wanavuta. Kwa hiyo serikali bado ina kazi kubwa kwa hawa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Sababu sisi tunasema, mimi nasema vijana ni taifa la leo. Sasa tukiwatupa hawa vijana, tukiwaacha wawe wamejihusisha kwenye madawa ya kulevya, hatimaye tutakuja jikuta taifa ambalo linakosa nguvu kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikizungumza kuhusu hali ya siasa, tunajua mwaka huu 2019 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na vile vile mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika chaguzi tunatakiwa unapotaka kupiga kura uwe na kitambulisho cha aidha cha uraia ni muhimu, kitambulisho cha uraia na vile vile na kitambulisho cha kupigia kura. Kuna baadhi ya vijana ambao wakati vitambulisho vya uraia vinatoka walikuwa hawajatimiza miaka 18. Sasa hivi tayari wameshatimiza miaka 18. Lakini wakati mwingine wanapovifuatilia vile vitambulisho vya uraia inakuwa ni tabu sana kuvipata. Lakini masikitiko yangu, mimi nashangaa, sisi tunaambiwa tuwe na vitambulisho vya uraia au tuwe na kitambulisho cha kupigia kura ili kiweze kutusaidia wakati wa kupiga kura. Lakini nilikuja shangaa wakati wa marudio ya chaguzi za madiwani ngazi za katika kata, madiwani wale walipofanya chaguzi, mkurugenzi wangu wa jiji la Tanga Alitoa waraka kuwa ambaye atakuwa hana kadi ya kupigia, kitambulisho cha kupigia kura au ya uraia, aweza akatumia aidha pasipoti au leseni ya udereva. Sasa kumbe kuna leseni za udereva, kuna pasipoti na kadhalika. Tuna haja gani ya kuwa na vitambulisho vile? Kwa hiyo hii inasababisha kuleta faulu katika uchaguzi, kwa sababu watu wanachukuliwa kutoka mitaa mingine na kuja kupiga kura pale. Hiyo haitoshi. Tunajua katika kituo cha kupigia kura kuna orodha ya wapiga kura. Kwa hiyo orodha ya wapiga kura, anayekuja pale anaenda kuangalia jina lake. Lakini cha kushangaza, kituo kile kile cha kupigia kura, msimamizi wa uchaguzi tena ana karatasi yake nyingine. Kwa hiyo wale wanaokuja aidha na pasipoti au wanaokuja labda na leseni, wanakuja pale au na birth certificate yake, wanakuja pale wanapiga kura. Na unajua hivi hivi kuwa hawa watu si wakazi wa eneo husika, wanachukuliwa kwa magari, wanaletwa, wanapiga kura. Kwa hiyo hii inahatarisha pia amani ya nchi. Kwa hiyo serikali ihakikishe kuwa anayepiga kura ni yule anayefuata masharti ya kupiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nataka kuzungumzia kuhusu zao la michikichi. Twashukuru serikali imeipa kipaumbele zao la michikichi. Kweli michikichi ni zao ambalo litaleta faida sana kwa nchi yetu. Wenzetu Malaysia wameendelea kwa sababu ya zao la michikichi. Na katika historia ya michikichi hiyo ya Malaysia, nasikia ilitolewa huku huku Tanzania ikapelekwa Malaysia. Kwa hiyo mimi naomba serikali isiwe tu iwekeze kilimo cha michikichi katika mkoa wa Kigoma, ipeleke pia zao hili katika mikoa ambayo michikichi inaweza kustawi, ili watu waweze kuvuna mafuta ambayo tutakuwa tunatumia mafuta yetu sisi wenyewe kwa afya yetu nzuri, kuliko kutumia mafuta ambayo yanatuathiri. Kuna mafuta tunayoletewa ambayo sio mazuri, na watu tunakula mafuta yanakuwa yana cholesterol ambayo inaweza ikatuletea matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kwa kumalizia, ninaomba kama itawezekana serikali iangalie sana wazee. Kuna wazee ambao wanaishi katika nyumba zile za wazee wasiojiweza, na hakika serikali inatenga fungu kwa ajili ya kuwahudumia wazee wale, lakini utakuta wale wazee hali zao ni duni, halafu wanarandaranda mitaani kwenda kuomba. Ile ni aibu kwa taifa letu. Kumbe wana vituo vyao. Kwa hiyo katika vituo vyao wangekuwa wanaangaliwa kwa malazi, kwa chakula, vile vile kwa afya zao, kwa sababu utakuta kwenye vituo vingine vya kulelea wazee vile wale wazee wale unakuta afya zao sio nzuri, sehemu wanazolala sio nzuri, manake utakuta wengine kigodoro wanalolalia limejaa lina mikojo mpaka wanatoka funza kiasi cha kumkosesha raha yule mzee. Kwa hiyo serikali iangalie umuhimu na pia vile vile iwasisitize wale wanaohusika kuangalia wale wazee wawe wanapata chakula cha kutosha na wanapata tiba, na vile vile wawazuie wasirande mitaani, kwa sababu anapokuja mgeni akiona watu wanarandaranda mitaani, kwa kweli ni aibu kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.